Tunawaombea mjaliwe kufanywa imara katika utu. Maneno haya tunayapata katika waraka wa Paulo kwa Efeso sura ya 3 hadi ya 16. Tunawaombea mjaliwe kufanywa imara katika utu. Tutaeleza kidogo juu ya hilo, ambayo ndio mwongozo au ujumbe mahususi mintarafu kipindi hiki cha Kwaresima kutoka kwa maaskofu wetu. Waamini wapendwa, leo ni siku maalum, ni Jumatano kama kawaida, lakini Jumatano maalum yenye sifa ya kuitwa Jumatano ya Majivu, Ash Wednesday. Ni kipindi maalum tunapofungua kipindi maalum cha Kwaresima au mfungo mtakatifu. Tunaungana na waamini wote ulimwenguni kuanza kushiriki na kuadhimisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kila aliye muumini anajitahidi kuteswa, kujinyima hasa starehe zake na raha zake ambazo kwazo zaweza kumwongoza muumini huyo kukosa utakatifu au kwenda kinyume cha amri na miongozo ya kanisa na hasa amri za Mungu. Starehe kwa starehe si mbaya, lakini starehe ikizidi kuna hatari. Hivyo ni katika kipindi hiki muumini na hasa mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo hujitahidi kufanya mambo mema. Nabii Isaya anatusihi tutende mema hayo. Amesema tafuta ukweli ni jambo jema, liwaza wenye huzuni jambo jingine, saidia na hata yatima na saidia wajane, kama tunavyorejea katika kitabu cha Isaya sura ya 1 hadi ya 17. Kipindi hiki cha Kwaresma kinamwelekeza muumini kuyasoma maandiko matakatifu na hasa nayomfanya ajue Kristo alivyoteseka. Hivyo anashiriki kusali hata njia ya msalaba kwa kutafakari kila kituo mpaka kituo hasa cha 14. Na kile cha 15 anasema ni kwa hiari, lakini hivi vituo 1 mpaka 14 kwa anayesoma au anayesali kwa njia ya msalaba sharti avisome na kuvitafakari. Kiini cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ni dhambi ambazo binadamu alizitenda. Yeye hakutenda dhambi Bwana wetu Yesu Kristo, lakini binadamu akatenda dhambi. Yeye akataka kuwa katikati, kuwa daraja kati ya Mungu na binadamu kwa kurudisha. Kwa hiyo mapendo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa nayo kabla ya kumuumba binadamu na alivyomuumba hakutaka apotee. Muumini anachagua giza badala ya mwanga. Muumini anafurahia uongo kuliko ukweli, na hivyo kuelekea kutenda dhambi. Na washukuru wote ambao walikuwa wanatutumia ujumbe, anasema tufunge nini katika Kwaresma. Aliorodhesha mambo kama 20. Lakini la kwanza mimi nilikuwa ninafurahia anaposema ufunge dhambi uweze kupata utakatifu. Turudie wote, ufunge dhambi upate kupata utakatifu. Wote rudia kwa sauti kubwa. Kwa hiyo tujitahidi kufunga dhambi, na hivyo tutakuwa tunaelekea katika utakatifu Na hasa katika kipindi hiki cha mfungo mtakatifu. Mengine wanaweza kujisomea kama wamesha kurushia, lakini hilo mimi lininivuta sana, nifunge dhambi niweze kutafuta utakatifu. Sio katika kipindi hiki tu cha Kwaresima, lakini ingekuwa inatusaidia maisha yetu yote. Tufanye nini basi katika kipindi hiki kinachozinduliwa leo na kule kupakwa majivu? Wengi wetu tumesubiri kupakwa majivu na tujiendee zetu. Na mimi nasema tutaahirisha kupakwa majivu haya. Mwambie mwenzako kwamba tunaahirisha kidogo. Tutapakwa majivu haya baada ya kukomunika. Kwa hiyo shughuli zote za kiliturujia ziendelee kama kawaida, utafakari juu ya majivu hayo, na tukimaliza kukomunika basi tupakwe majivu hayo kwa utulivu mkubwa. Majivu ni alama, majivu ni ishara ya nje, lakini ishara ya toba. Kama kuna dhambi tunazijutia kutafuta utakatifu, tunakuwa tunakiri kwamba sisi tumekosa. Ni alama ya uduni wa ubinadamu. Yeye ni takataka. Unaweza kujiona kwamba ni mzuri, wengine wanaongezea urembo wa ziada kwamba Mungu ametuumba labda kasoro. Nikikamata kope yangu siku ya kufungisha ndoa, naona akina wenyewe wanarefusha kopi na anabadilika sura, na ukimuuliza anasema nimeyapata hayo kwa bwana makeup. Sasa huyu makeup yuko wapi? Yupo, anapata hela zake, anakutengeneza ili usiwe takataka. Lakini sisi tunapopakwa majivu hayo tuone kwamba ni takataka. Tumetoka katika uvumbi na katika uvumbi tutarudi. Anaendelea anasema malezi ni yapi ya kimwili? Wazazi wanapaswa daima kuwafuatilia watoto wao ili kuwaepusha na hatari ya kuiga tabia kutoka katika makundi wanayokutana nayo katika umri wao wa awali. Wakuwa katika umri huo, sio rahisi kwao kutofautisha tabia hii iliyo nzuri na ile iliyo hatari kwa maisha ya baadaye. Hivyo wazazi yawapasa kukumbuka kwamba ikiwa watawalea watoto wao katika njia nzuri, yaani lishe bora, mavazi yanayostahili, malazi bora na kadhalika, kamwe watoto hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Soma kitabu cha Mithali sura ya 22 hadi ya 6. Huo ndio msalaba wa wazazi, kufuatilia watoto wenu. Tunasema nani kama mama, nani kama baba, lakini kama baba na mama hafuatilii mtoto wake au watoto wake au watoto wenyewe kujifuatilia, tutakuwa tunapoteza, hatubebi misalaba. Wazazi watambue ukweli kuwa Bwana wetu Yesu Kristo amekuwa mfano hai na wa kuigwa katika kukua na kukomaa kimwili. Utu wetu ni wa pekee na ni zawadi ambayo tunapaswa kuipokea kwa mapendo. Wazazi wanatakiwa kutambua kwamba familia zetu ndiyo shule ya kwanza kufundisha maana ya ubinadamu wetu, utu wetu na tofauti ya jinsi, kwamba huyu msichana, huyu mvulana. Wanajua hata mama akijifungua watu wanauliza wakilaki, umezaa mtoto wa aina gani? Hawezi kusema ni jinsi zote mbili pamoja, ni msichana mvulana, hataki kusema kaisiki, kakule, kavulana, kakule.
Kama wamekuja wote sura jinsi zote mbili kwa pamoja, ni muujiza kimbulambuli. Watoto huzaliwa na kulelewa ndani ya familia. Kila jambo linalofanyika ndani ya familia, maongezi na matendo ya kila siku kati ya wazazi na watoto na chakula cha pamoja, yote haya huchangia kwa mtoto kukua kimwili au kiutu, na hapo mtoto huweza kujifunza namna ya kuhusiana vema na wenzake. Tunawasihi familia kuishi kwa upendo ili watoto waweze kutambua vipaji na karama zao za kweli ndani ya familia. Kwa kupitia kuishi kwa upendo ndani ya familia na kuwajibika katika kuwafunza watoto, tutapata watoto wanaopokea sifa katika mazuri na walio tayari kukosolewa pale wanapokosea. Hapo nilikuwa najitahidi kuzungumzia kwa ufupi juu ya ujumbe wa Kwaresima ambao watataka vitabu vipo kwenye makonteina yetu, unaitwa ujumbe wa Kwaresima 2023, na kichwa cha habari kinasema tunawaombea mjaliwe kufanywa imara katika utu na hivyo kujipatanisha na Mwenyezi Mungu na kuwa na sifa za wanadamu kama tunavyorejea katika waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 12. Na waalika wote tujiandae basi kuwa wapya na kudumu kuwa wapya kama tulivyo kuwa kabla, na tunavyotaka tuendelee kuwa wapya, na pale ambapo tumekwenda tenge, hivyo tujipatanishe na Mungu na jirani. Tuimarishwe na mfano mzuri wa Injili wa upatanisho, ule wa baba anayempokea mwana wake mpotevu, anayerudi na anayetubu makosa yake. Tumsifu Yesu Kristo.